Na ndio wawakilishi wa taifa la Afrika Cameroon, kama wanavyofahamika Indomitable Lions, ambao bila shaka wamepanda ndege kuelekea Urusi kuonesha kuwa wana uwezo wa kufika hadi fainali na kunyakua taji hilo. Pengine huenda wakawa ndio timu ya kwanza kunyakua taji la mashirikisho. Katika timu zote nane ambazo tutaziangalia jedwali, majedwali ni mawili, kuna kundi A na kundi B, timu zikiwa ni nane, nne kundi A na nne kundi B. Tutazipitia baadaye baadaye kuangalia, manake Mexico pekee ndio timu ambayo iliwahi nyakua taji hilo. Tuangalie kwanza, tupitie kwa haraka haraka makundi hayo mawili. Kuangalia kundi A ni kwanza kwamba kundi A lina wenyeji Urusi ambao ndio watapeperusha bendera ya nchi ya kwao, alafu New Zealand ambao ni mabingwa wa Oceania, kisha Ureno ambao ni mabingwa wa bara Ulaya. Kumbuka walinyakua taji la Europa mwaka 2016 kule nchini Ufaransa, kisha Mexico ambao ni mabingwa wa Marekani Kaskazini watakuwa wanawakilisha sehemu hiyo katika dimba la mashirikisho. Ndilo kundi A ambalo hakuna timu hafifu katika timu zote nne. Kundi B linawashirikisha mabingwa wa bara Afrika Cameroon ambao walinyakua taji hilo mapema mwaka huu mwaka 2017 baada ya kuwatandika Egypt katika fainali. Kisha Chile, mabingwa wa Copa America na Copa Sudamericana, kumbuka wamenyakua taji hilo mara mbili mfululizo kuwatandika Argentina katika fainali kupitia matuta. Kisha Australia na mwisho kabisa ni mabingwa wa dunia mwaka 2014 Ujerumani. Na ndizo timu ambazo zitaoneshana ubabe kuanzia hapo kesho hadi tarehe 2 mwezi Julai katika dimba la mashirikisho mwaka 2017, mashindano yakiwa yanaingia mwaka wake wa 10. Sijui Hassan Juma, unaonaje? Tumeuliza mashabiki kuhusiana na timu ambayo wanaona huenda ikanyakua taji, lakini kwa kwao unaona upinzani utakuwa baina ya timu gani na gani? Wengi wanasema Ujerumani na Chile.
Noma bula, manake naangalia makundi haya mawili nafikiri Ujerumani mabingwa wa dunia mwaka 2014 kule Brazil. Chile pia na kikosi kizuri. Huu upande mwingine naona Ureno pia manake baada ya kutoa mwanamwali wa bara Ulaya bila shaka pia ampiga upatu. Lakini pia usishangae manake huwa daima daima anasema kwamba mcheza kwao hutuzwa na pia hutunzwa. Hivyo basi pia Urusi kina Vladimir Putin huenda pia wakaponyoka na kipenga na ushindi. Hivyo basi ni vigumu kubashiri. Wale ambao wanapenda kucheza mchezo wa bahati nasibu mtanisamehe, manake hapa Ureno na Ujerumani ni maoni yangu, lakini pengine labda tupitie tu baadhi tu ya maoni ya wadau hapa manake tuliuliza, je, nchi gani ambayo itaibuka kidedea? Kwa haraka haraka Vicky Dalo anasema I go for Germany. Opio Kerera anasema Chile may carry the day ingawa Germany will be a team to beat as well. Palma Kubuka anasema is Germany in? Manake do kama Germany ndani wako ndani ndani kabisa. Adura Van Sami, shabiki mkubwa sana wa makala Zilizala, anasema Indomitable Lions of Cameroon will clinch the title. Haya, wa kwanza huyo. Adura Van Sami anasema Vihiga tupo pamoja, kazi nzuri mwafanya, asante sana Swaiba, huyo rafiki yetu Adura Van Sami. Naam, tuendelee basi pengine na maongezi yetu na hapa nimemjumuisha pia mwanahabari mwenzangu, manake ni mwanahabari au sio? Oladipo, Alphonse Oladipo. Tulikuwa tumekuzoea sana katika upande ule mwingine, sijui mambo uko wapi siku hizi?
Maswala ni kiasi katika ile hali ya kuweza kusaidia katika vipawa na tuliingia katika maswala ya kuweza wanasema katika lugha ya Kiingereza maswala ya PR, kuweza kusaidia zaidi sehemu za nyanjani, kuweza kupeana ujumbe na pia kama kuna mradi fulani kuweza kuhimiza zaidi. Kwa mfano nitakwambia tu jambo moja. Mimi nina kilio kimoja sana katika taifa zima la Kenya. Unajua viongozi wetu wa soka kila mahali, mtu anaangalia Kisumu, Nairobi, Mombasa.
Bro, mbona wasema si useme tu shirikisho la soka nchini FKF kiongozwa na Nick Mwendwa, atakusikia maanake atasema Zilizala.
Kaka, sisi sema shirikisho pekee. Haya, nitamsema Nick Mwendwa. Wacha kukaa Nairobi peke yake, wacha kwenda Kisumu.
Stanley Okumbi, kocha wa timu ya taifa Harambee Stars.
Kila taja Mwendwa tachaoje? Basi weke.
Sema usiogope.
Haya, sawa, ushanisaisha.
Nikupata ruksa.
Sasa huyo bwana aje katika maeneo ya nyanjani.
Naam.
Kwa mfano, ungekuja katika siku ambayo kulikuwa kunachezwa ngarambe kati ya hizi timu mbili katika uwanja ambao ndio una mabonde, uwanja wa matano manne, lakini ulikuwa ni mechi kati ya fainali ya eneo la Vitengeni kama sijakosea, kati ya timu hizi mbili ilikuwa ni mechi moja hali ya juu. Masikitiko yangu makubwa ilikuwa ni kwamba Hakukuwa na kiongozi ambaye anaweza kutambua vijana hao. Kwa hivyo wataishia pale wakungwae katika mchanga, jamaa waje kuzikana, na baada ya hapo mambo yanaishia pale, hakuna anayewatambua. Kwa hivyo niliposikia kuhusiana na huu mradi ambao tuliweza kuanzisha, niliona ni changamoto moja bomba zaidi kuweza kusaidia katika hali ya kuweza kukuza pengine striker mwingine wa timu ya taifa Kenya atatoka katika vijana hao ambao tuko nao hapa, ama ambao wanatazama wakiwa nyumbani Kilifi, ama eneo lingine lolote nchini Kenya, ama Lodwar, ama maeneo ya Wajir kote nchini Kenya.
Naam. Wanikumbusha mbali Oladipo kwa sababu nakumbuka kuna enzi timu ya taifa Harambee Stars ilikuwa na sura ile ya Kenya ya kitaifa.
Naam. Kitaifa.
Maanake siku hizi wachezaji wengi wa timu ya taifa huwa ni Nairobi based sana.
Naam.
Lakini kule mashinani mashinani, enzi za kina marehemu Renard Fabish alikuwa yaenda maeneo huko Malindi wapi.
Kabisa. Bernard Zgol kama unamkumbuka. Naam.
Kwa hivyo sijui mbona tulipotoka kidogo.
Watu hawa nafikiri ni lazima tuweze kutoa macho yetu kutoka Kiingereza wanasema ready made solution. Tuangalie jinsi ya kukuza vipawa vya hawa vijana ambao wanaanzia chini. Manake kila uendako ndugu yangu utapata vijana wanacheza na mpira wa makaratasi. Hata wewe ulicheza.
Nicheza.
Uyabud bwana. Japo siku hizi kidogo kwa pandikizi la mtu. Amwambie pia alikuwa akicheza mchezo ule akiwa maeneo ya Vitengeni kama sijakosea. Kwa hivyo lazima watu wafanye mambo haya na kuangalia watoto hawa kesho watakuwa namna gani. Nitakupatia story moja tu uweze kutazama.
Fupi tu pengine.
Nikienda Ganze, ilikuwa ni finali ya division ya dogo la Ganze. Kulikuwa na makundi mawili Ganze, Ganze A na Ganze B. Niliweza kukumbana na mtoto ambaye amekuja kuangalia mpira na anacheza ule mpira maana anaupenda, lakini makalio yalikuwa wazi. Mtoto mdogo. Unaona? Yaani alikuwa anaona haoni haya wala aibu, lakini sababu ya penzi alilokuwa nalo. Mtoto huyu mbona tusimchukue tuweze kumkuza na kuweza kupata pengine talanta iko kaka.
Maana talanta ipo.
Lakini wale macho yote tumebakisha hapa Nairobi, Kisumu, ukumbi kama Meo nimtaje Nick Mwendwa na viongozi wote ambao wanahusika. Twendeni nyanjani na nawaalika sana katika mashindano haya wakati atakapoandaliwa, katika finali itapo tarehe 8 Julai, vile vile semi tarehe 1, tarehe 2, wafike watume watu waje waangalie na watazame jinsi mambo yatakavyokwenda.
Tuongea nao. Tutaendelea na maongezi haya, lakini amesikia, nitampata shinikizo maana yake huwa tuongea na huenda. Kwa hivyo acha tuyachapu kwanza, au sio?
Natumai aliyetoka na huku lika.
Amesikia. Huyo yasikia.
Nashukuru.
Nick Mwendwa huyo yasikia, hivyo basi nafikiri amesikia na mpata huo mwaliko. Naam, Abula, sijui una yapi au pengine swali moja kabla kuna kuchukua habari kama mbili tatu zilizosalia.
Naam, Hassan, nina maswali mawili kwa Benson na pia Oladipo Alphonse kuhusiana na talanta Kilifi. Talanta zipo nyingi katika kaunti ya Kilifi. Nakumbuka miaka 80 kulikuwa na mchezaji Magogo ambaye alitoka kaunti ya Kilifi, sehemu ya Kilifi, na alitia fora katika kuchezea soka na kuwakilisha kaunti ya Kilifi hata kimataifa. Yupo pia mtu ambaye nilicheza naye soka, Omar Mbongi, ambaye juzi alikuwa ameitwa katika timu ya taifa Harambee Stars. Upande wa kinadada yupo Asia Kida ambaye ameshamiri, ni mwanamke wa kwanza kwa kuifungia Kenya katika dimba la taifa bingwa barani Afrika, kuifungia Kenya bao. Kwa hiyo talanta zipo Kilifi, lakini mbali na kuzungumzia kuhusiana na shirikisho la kandanda nchini, kama viongozi wa Kilifi wamefanya nini ili kuweza kukuza? Maanake tunaona mpaka kaunti ya Narok, kaunti za Meru kuna viwanja vimetengenezwa ili kuweza kuwapatia mahali wachezaji kuweza kucheza. Viongozi wa Kilifi wamefanya nini ili kuweza kuzipatia nafasi nzuri talanta hizi kuweza kujipuka?
Benson, kwanza pengine?
Kwa kusema kweli, viongozi wa Kilifi wengine wamefunga macho ama wamefunga hata masikio kuleta wanajitia hamnazo kwa ajili ya kukuza vipawa kama hivyo.
Wajitia hamnazo kabisa.
Maana mara nyingi tulipoanzisha hata ligi hii kulikuwa na changamoto nyingi sana. Kwa mfano tulipokuwa tunataka iwe registered ili tukaweze kucheza mpira, kila mmoja ambaye ni kiongozi alikuwa analeta maoni yake. Sasa ikawa ni kama inafikia kiwango kwamba hiyo ligi isingechezeka. Lakini baadaye kwa njia moja ama nyingine tukafaulu vile vile, japo ilikuwa kwa jasho sana. Sasa kwa kusema kweli ni kwa wale ambao sasa wanakuwa kama watakuwa ni vipenzi wa kandanda ama kwa michezo mingine, kwa sababu tukisema kandanda kuna michezo mingine ambayo kuna wengine wanapenda lakini imezimwa kabisa. Kama kandanda imekuwa ikioneshwa kila wakati na watu wanafurahia na inazimwa, Michezo mingine kama tuseme tennis, handball, karati na hizo vitu vingine lazima zitazimwa tu.
Handiboli, Alphonse?
Nafikiri pia kuongeza tu kwa mwenzangu ni jambo hilo hilo, lakini ukiangalia kwa mtazamo wa pili pia kaka, ni kwamba ukianzisha jambo lolote, na si Kilifi peke yake, Kenya nzima nafikiri, ukijitokeza uanzishe jambo, swali la kwanza ni huyu ataka nini huyu? Hilo ndo swali. Maana jamaa kuangalia darubini ile, huyu mbona yani hawezi tuache na mambo yetu haya, uelewa?
Mbona ameamua?
Kwa hivyo mfano huyu aliyedhamini mashindano haya alijitokeza, maana ni mtu wa kwanza aweze kufuata kuweza kumwambia kama anaweza kusaidia katika mambo haya na akajitolea kusaidia. Watu walidhani kwamba ni ya kisiasa, lakini wameshangaa, wengi wameshangaa, hayuko hata katika debe, hayuko wala hakutangaza kwamba anapigania kiti chochote katika uchaguzi huu.
Hana nia hiyo. Hayuko hata katika debe.
Kwa hivyo watu wamebaki na kumbe alikuwa anamaanisha kweli anapenda. Kwa hivyo kaka, ni lazima tuweze kutoa ile itikadi katika akili zetu chafu kwamba unaposaidia katika jambo fulani uko na lengo fulani. Mtu anaweza saidia kwa kupenda, kwa kujitolea kaka. Nafikiri hilo litakuwa jambo bora zaidi, na sisi tutaweza kuendelea na kupata vipawa vingi zaidi, sio hawa vijana peke yake, lakini wengi zaidi.
Ni wengi, ni wengi.
Naam.
Pengine kauli za mwisho mwisho, maanake naomba muda umetupa kisogo. Kauli za mwisho mwisho pengine bro. Tutarajie nini? Julai tarehe 8 finali. Tutarajie nini?
Julai tarehe 8 fainali, mimi kama msimamizi wa Hope United natarajia kubeba ushindi na kuchukua hicho kitita cha pesa.
Sekunde kama mbili mbili tu kumaliza malizia.
Yeah.
Aha, bro. Matarajio tu ya Julai hiyo tarehe 8.
Mimi matarajio yangu Captain Mathanomani Youth, pia mimi nilifungwa katika semi, lakini final I'm sure nitawin.
Aha.
Alafu maybe kitu cha kuongezea ni kumshukuru Jojikit kwa upendo wake mkubwa ambao aliamua kuja kwetu kutuinua vipaji vyetu.
Asante.
Mungu ambariki.
Asante. Aha. Sekunde moja haraka haraka kumalizia malizia maana muda.
Mimi pia matarajio yangu ni kuchukua kile kitita cha pesa, mshindi wa kwanza.
Kile ambacho nataka pesa. Hizi pesa ziko wapi? Ehe. Ana kina sauti ana kina
Matarajio yangu ni kuwa lazima nitashinda kwa sababu as in nilishinda tayari hiyo position 1 yangu. Pesa nitapata.
Bro.
Katika matarajio yangu ni kwamba baada hii ligi kuisha, zile talanta ambazo tutakuwa tumezipata tutaendelea kuzikuza zaidi ili sasa zisipotee.
Alfu sekunde moja.
Nitamuunga mkono kaka jambo hilo hilo kwamba matarajio yangu ni kwamba tutapata mastaa kutoka Kilifi ifikapo tarehe 8.
Kutoka Kilifi. Asante. Mzalendo Mugambi asema Algeria. Algeria hawapo. Boniface Marende, kwangu mimi naona team Portugal, Cristiano Ronaldo bado anataka kuvunja rekodi. Edgar Nalemba maoni Ujerumani, huyu Davis Mzungu Ujerumani, timu nyingi Ujerumani, Abula huku ni Ujerumani, Ujerumani, Ujerumani. Kuna mmoja anasema Algeria, sijui kama Algeria ipo Abula ama vipi?
Algeria ipo, timu ambayo inawakilisha ni uchokozi huo. Timu ambayo inawakilisha bara la Afrika ni Cameroon.
Uchokozi.
Lakini pia shukran sana kwa wageni ambao wamekuja kwenye studio, na pia wapo mashabiki wengi kutoka Kilifi, kina Katana rafiki yangu na pia kina Boaz kutoka maeneo ya Kilifi na Mombasa ambao wanafurahia kuona talanta chipuka za Kilifi ambazo huenda miaka ijayo tukaona pia wakiweza kuiwakilisha Kenya katika dimba mbalimbali.
Bila shaka. Naam, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada na kushukuru kwa kunazima macho na masikio. Najua mida saa ngapi? Kama saa 12 Zubeda Koome atakujieni katika makala yake ile ya Dira ya Wiki. Maana leo ni siku ya Ijumaa, au sio? Abula, maliza kipindi bana. Patia ruksa.
Na sina mengi tu mtazamaji, ni kukushukuru kwako wewe kama anavyosema kila siku, na pia kuwashukuru wale wote ambao wamefanikisha makala haya kwa njia moja au nyingine, kutoka kwa upande wa pili wageni waliokuja kwenye studio, kwako pia mkuu wa kitengo Hassan Juma kwa kufanikisha makala haya, wapiga picha, shughulikia sauti, na wale wote waliotoa mchango wao kwa njia moja au nyingine. Tunasema pia wiki ijayo siku ya Jumatatu pia ni siku sana wakati kama huu, usicheze mbali, tukutane papa hapa kwa uhondo kamili na pia mabao, matokeo na matukio ya dimba la mashirikisho mwaka 2017. Nimekuwa wako Abula Ahmed, imekuwa furaha tena zaidi kuwa nawe ndani ya studio. Asante sana.